Ya, hizi ni sheria mpya ambazo zinatarajiwa kutumika Somalia sasa hivi. Ya kwanza ni ndoa, itakuwa binti lazima atimize miaka 18 ndio aolewe. Ya nyingine ni uhuru wa kuabudu. Kuna uwezekano Ukristo sasa hivi ukaruhusiwa kuabudiwa Somalia. Dini nyingine kama Wayahudi na hata pia wasiokuwa na dini wana uwezo wa kusurvive sasa hivi Somalia. So zipo sheria nyingi za shule na nini. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba system ambayo ilikuwa Somalia mwanzo almost ilikuwa ni asilimia 90 ni ya dini, na ukiangalia Somalia imekuwa ni nchi maskini, ni nchi ambayo wanaishi watu wa aina moja ambao ni Wasomali tu, watu ambao wanaabudu dini moja, Mungu mmoja, lakini imekuwa ni nchi ambayo ina trouble muda wote, maendeleo hakuna, vita hakuna, ni amani muda wote haipatikani. Lakini kiuhalisia watu wanarusha tu mawe, utalaumu West, utalaumu Marekani, utalaumu nchi nyingine, but viongozi wamejua kwamba system wanayoitumia ni mbovu, ni system ambayo haiwezi ikawapa maendeleo, labda itawapa tu chaos, vita na umaskini. Kwa hiyo wameamua ku upgrade hizi sheria zao, ingawa wengine
Yaani sijui kama ni kweli, lakini kama ni kweli tunasubiri hilo lifanyike, tuingie hiyo Somali kwa mpigo sana. Ama Wakristo namna gani?